Hello, Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Rukwa Online TV. Ni Jumapili tulivu nyingine ambapo Rukwa Online TV tumefika katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania AIC kuweza kushiriki ibada ya Jumapili, ambayo ibada hii inaenda moja kwa moja na mafundisho ya kempu ya watoto ambayo imefanyika kwa takribani muda wa wiki moja na zaidi, ambapo leo hii ni mahitimisho ya mafunzo ya Kikristu kwa watoto katika kanisa hili. Tunaenda kuwasikiliza walimu wao ni mafunzo gani ambayo wamewapatia watoto katika kipindi hicho walichokaa nao, na katika siku hii ya kuhitimisha ni kipi ambacho watoto wamevuna, lakini pia watatueleza ni nini hasa wazazi wanapaswa kuzingatia katika mafundisho ya watoto.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Yohana Beatus Shiriri wa kanisa la AIC hapa Sumbawanga. Kanisa hili limekuwepo hapa katika mkoa huu wa Rukwa na likiendeleza mafundisho haya ya elimu ya Kikristo kwa watoto. Hasa huwa tunafanya kila mwaka mwezi wa 6 pale wanafunzi wanapokuwa wako likizo katika masomo yao, tunachukua nafasi hiyo kwa ajili ya kuwaweka kambi na kuwapatia elimu ya neno la Mungu. Na tunakuwa na mada mbalimbali tofauti tofauti kila mwaka kulingana na mahitaji ya kanisa linayoyaona yapo yaendelezwe kwa mwaka huo. Kwa mfano mwaka huu tumekuwa na mada ambayo inahusu juu ya kufahamu Roho Mtakatifu na kazi zake. Kwa hiyo ndio mada kubwa ambayo imeendelea, tuna ambao wamefundishwa watoto tangu Jumatatu tarehe 3 mpaka leo tunahitimisha tarehe 9. Mafundisho hayo yalikuwa yakifundishwa juu ya Roho Mtakatifu na kazi zake zote. Na haya mafunzo sio ya hapa tu Sumbawanga, ni mafunzo ya kanisa zima la AIC Tanzania. Leo tunafanya hapa, lakini na hata sehemu zingine mafundisho haya yanaendelea kwa wiki tofauti tofauti kulingana na nafasi yao na ratiba yao. Kulingana na kizazi hiki tulichonacho leo, watoto tunahitaji kuwafundisha neno la Mungu ili wakuwe wakimjua Yesu na wapate nafasi ya kumtumikia, ili kuepusha yale mafundisho sasa ya uongo yanayozagaa kwa ajili ya kuwapoteza hawa watu. Kwa hiyo ndio kanisa linashughulika na mambo kama haya.
Labda kwa ujumla, mwitikio wa wazazi kuwaruhusu watoto kuja kushiriki mafunzo yao ukoje, na nini na wito wako kwa wazazi?
Mwitikio wa wazazi kuwaruhusu watoto kuja kambi ni umekuwa ni mzuri kwa wastani. Wazazi wanajitahidi kuwaruhusu watoto na hata kuwachangia sehemu ya vitu kwa ajili ya kuwezesha kambi. Kwa tumeona ni wazazi tu wachache ambao bado wanaona kwamba kama ni usumbufu fulani hivi, lakini kwa wengi asilimia kama 95 hivi wanaruhusu watoto wao kuja kambi. Na tulipoanza mwanzo hatukuanza hivi. Mwanzo kabisa tulianza miaka ya nyuma, tulianza na watu 6. Kadri tunavyoenda kila mwaka tunakuwa watu wanaongezeka kulingana na mwitikio huo. Ni wachache tu kabisa ambao bado hawajaona kwamba ni muhimu. Lakini ushauri wangu, ninashauri kwamba ikiwezekana wazazi wayaweze kuyaona masomo haya kwamba ni ya muhimu, tunawajengea uwezo na uelewa watoto wao. Kwa hiyo inapofika miakati kama hizo za likizo, wazazi wawaruhusu watoto waje kambi, wafundishwe malezi ya Kikristo ili wajue, umjue zaidi Yesu Kristo. Wasiwazuie watoto kukaa nyumbani, maana wiki moja haiwezi kuwasaidia hata kama watabaki nyumbani. Ndio ushauri wangu kwa kanisa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Pascal Levocatus. Nimejifunza katika kambi kwenye masomo maalum mahusiano ya mtoto na mzazi. Ni masomo mazuri ambayo watoto wengine ambao wangekuwepo wangejifunza, ingewaletea wazazi faida. Pia tumejifunza ulinzi na usalama wa mtoto. Wametufundisha kutokana na mazingira yapi mtoto akikaa anaweza kaa hivi na hivi, wazazi wawe wanafanya hivi na hivi. Pia tumejifunza haki za mtoto kutokana na kambi nyingine na hii kambi ilivyokuwepo. Hii kambi imekuwa vizuri na kambi nyingine zilikuwa vizuri. Kambi ni nzuri kwa watoto wasio wanakataza, kwa sababu ambayo watoto wakija wanakuja kuongeza maarifa. Tunajifunza ya kiroho, kijamii, tunajifunza shuleni inatakiwa tuwe hivi na hivi ili tuje tufaulu katika masomo yetu. Kiroho tunafundishwa mambo ya kimungu ambayo watoto wakija kufundishwa Watapata idea nyingine ya kufanya vitu mbalimbali.
Naitwa Mary Zefania au Mama Mchungaji Yohana Shilili. Kwa ajili ya mafunzo haya ya watoto ni kwa ajili ya kuwajenga kiroho, lakini kimwili, kiakili, kisaikolojia na kijamii, wawe na heshima. Na katika kuwajenga kwa namna hiyo, kwa hiyo watakuwa na heshima katika jamii, popote pale watakapoenda yatawasaidia. Hawawezi wakamwogopa mzazi au mlezi kwa namna ya kwamba wamwogope halafu wakiwa wametoka sehemu hiyo wafanye mambo mengine. Kwa hiyo tumewafundisha namna ya kumheshimu Mungu. Kwa hiyo mahali popote ambapo wanaweza wakaenda watamheshimu Mungu. Wengine wapo kwa ajili ya kuwaogopa wazazi wao, la wakitoka sehemu ya wazazi au walezi wao wanaweza wakafanya mambo mabaya. Lakini sisi tunavyowajenga hawa watoto, kuwajengea msingi imara ambao kwamba mahali popote walipo wawe watu wema, wamtukuze Mungu, lakini pia jamii inayowazunguka iweze kufaidika pamoja nao.
Kwa jina naitwa Miriam Masanja Bupolo. Walimu wametufundisha ulinzi na usalama wa mtoto. Somo maalum la mwaka huu linasema ulinzi na usalama wa mtoto kadiri ya hatua ya makuzi yao kiroho, kisaikolojia, kiakili na kimwili na kijamii na kimwili.